Unaongea Sanya, sisi tunamtaka Founder.
Sanya unaongea Sanya.
Unaongea Sanya, sisi tunamtaka Founder TZ. E bana, kijiweni Fresh Weekend tuko na Founder TZ, au sio bwana eh?
Founder TZ. Yeah man.
Ametoka Kigoma akaitafuta Dar es Salaam au vipi?
Yeah. Dar es Salaam.
Na leo tupo naye hapa mjengoni Wasafi FM au vipi bwana eh?
Bana. Noma.
Wasafi Media tupo naye hapa, na uzuri ni kwamba bwana, mimi nimefurahi sana kumuona kwa sababu for the first time mimi namuona, nikamtafuta mtu ambaye anamuona, alafu sasa baada ya kumtafuta nikamuuliza bwana, yuko wapi huyu? Mchizi akaniambia udogo anapatikana Kigoma.
Kigoma.
Nikaiwaza hii Kigoma na da.
Tunafanyeje hapa?
Mimi wazo langu lilikuwa limekuja kwamba siku kama Wasafi Festival kama mkoa wa Kigoma utakuwepo, tukitimba kule itakuwa ni mmoja kati ya watu ambao nitaenda kwanza kumtafuta ule dogo.
Okay, tuishi naye.
Umenielewa vizuri eh? Kwa mchizi akanitumia mawasiliano, simkumbuki jina lake, nimelisahau. Lakini baadaye anakuja tena kunicheki, tuko Mwanza.
Okay.
Nakumbuka tulikuwa Mwanza, akanicheki akaniambia, bro, bwana mimi fulani bwana, nilikuwa naomba unisaidie mawasiliano ya Babu Tale. Babu Tale amemposti dogo, anahitaji kumsapoti.
Kumsupport, yeah.
Mimi nikamtumia namba ya Kwembe, sikumtumia Babu Tale moja kwa moja, nimtumia namba ya Kwembe ambaye yupo karibu na Babu Tale.
Namba ya Babu Tale. Kwembe. Na Babu Tale.
Nafikiri ndo ikawa hivyo.
Mambo. Bwana, kumbe mimi nilikuwa sijui. Kumbe kwenye safari ya Founder TZ Bwana Sanya ana mchango wake, au sio bwana?
Ah, kabisa.
Pengine ungekunja kutoa namba ya Kwembe asingefanikiwa kumpata Babu Tale, lakini kupitia wewe pia umefanikiwa kumpata Babu Tale, au sio bwana?
Asingempata Babu Tale. Yeah man. Yeah man.
Bwana Founder, hebu mshukuru.
Mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri Founder?
Ya, niko fresh.
E bwana, watu wengi kwanza walikuwa wanatamani sana kukuona na ni vizuri pia leo tumekuona poa. Unajisikiaje kwanza kufika Wasafi FM kwa mara ya kwanza?
Niseme tu mimi nimejisikia sawa sana maana ni kitu ambacho sikuwa natarajia. Yeah.
Okay.
Ndio.
Umejisikiaje kwanza kwa Dar es Salaam? Nadhani ni mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Umeonaje jiji la Dar es Salaam? Umependa kitu gani?
Mimi nimeona tu mabadiliko ya mazingira. Ya, ndio.
Okay. Umependa nini da?
Nini?
Yaani kitu gani ambacho umekipenda tangu umefika Dar es Salaam?
Nimependa jinsi ambavyo nimepokelewa. Ya, nimepokelewa vizuri.
Okay.
Ya.
Sawa sawa. Una umri wa miaka mingapi Founder?
Tuendelee.
14.
Okay, 14.
Una miaka 14.
Wow.
Unasoma kule Kigoma au shule au somi?
Nasoma
Ko kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
darasa la pili la kikubwa.
Ah, la kikubwa.
Darasa la pili la?
La watu wazima kidogo.
Okay, wanaitaga Memkwa.
Ah.
Okay, Memkwa sawa eh? Yeah, wanaitaga Memkwa. Okay. Safi sana. Vipi lakini shule masomo yanapanda vizuri?
Anaenda vizuri maana mwaka huu nimeshukuru nilifaulu. Ya, ndio.
Umefaulu kwa ufaulu gani labda kama unaweza kutuambia?
Nilifaulu shuleni.
Ulifanya vizuri.
Ya, nilifaulu vizuri.
Wow, hongera.
Ndio.
Kumbe sio tu kwenye muziki, sio kipaji tu. Hata shuleni Founder TZ yuko vizuri, si umeelewa?
Yuko vizuri.
Na ndo aina ya watu ambao tunawahitaji by the way, kwa sababu siku zote kipaji pia kinaenda na elimu. Kipaji na elimu.
Kabisa.
Sawa. Sio darasani tena ndo mieyusho alafu safi sana. Tunatamani tuanze kujua historia ya maisha yako. Binafsi nimeona kwenye mitandao kwamba wewe sio Mtanzania, unaishi Kigoma kwenye kambi ya wakimbizi, au sio bana? Refugees camp inaitwa Nyarugusu, inaitwa Nyarugusu kule Kigoma. Unaweza ukatupa historia kidogo ya maisha yako, ilikuwaje ukatoka Kongo mpaka ukafika Kigoma, wazazi wako? Tunaweza tukaanzia hapo taratibu taratibu.
Ya, mimi niseme tu mimi ni mzao hapa hapa Tanzania. Ya, ila babangu ndo Mkongo, mamangu ni Mtanzania.
Okay.
Ya, kipindi nilikuwa na faza hapa. Faza tuseme walikorofishana na mama.
Okay.
Ya, nikaona kama vile faza naye. Nikaona acha sasa nimfuate maza kule basi.
Umfuate Maza Kigoma.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa na faza, ulikuwa na unaishi na baba Kongo au sijaelewa, ulikuwa unaishi na baba Kongo ndo wakakorofishana huko au yani ilikuwaje kwa sijaelewa hapo?
Mimi nilikuwa naishi na faza hapa hapa.
Hapa hapa Tanzania.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo
Mama alikuwa anaishi Kongo?
Mama alikuwa anaishi Kigoma hapo.
Oh.
aha, sasa nilichoelewa ni kwamba baba yake ni Mkongo lakini alikuwa anaishi na mama Tanzania.
Mama hapa Tanzania.
Kwa baba na mama walivyokorofishana ukaamua uende kwa mama.
Ndio.
Lakini wote walikuwa hapo hapa Tanzania, wote walikuwa wanaishi Kigoma.
Ndio.
Okay. Sawa. Mama ulimkuta katika mazingira gani?
Ya, tuseme yani nitamani hata kulia. Ya, nitamani hata kulia maana nilikuta mazingira yale yale kama mnavyoyaonaga kila siku.
Yale ambayo tunayaona kwenye video ambazo unafanya
Tunaona kwenye mitandao.
Ndio.
ndo maisha yenu halisi.
Ndio.
Du. Kazi. Watu wengi walikuwa wanaona vile, walikuwa wanahisi labda tu ni kwa ajili unataka kushutia video, labda umetafuta nyumba za design hile, lakini watu wakahisi labda sio maisha yako halisi, labda nyie mna maisha mengine.
Sio maisha yako halisi.
Pengine unaweza ukawaelezea watu ambao wanakutazama sasa hivi, wanakusikiliza kupitia Wasafi FM, maisha yenu ndo yale pale, na ni vitu gani pengine ambavyo unaviomba labda kwa watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya, labda wanatamani wakusaidie, waisaidie familia yako. Hem, zungumza nao.
Mi nahitaji msaada mkubwa sana. Ya, maana nikipata msaada nipate hata angalau ya kubadilisha makazi. Ya, maana maza anaishi sehemu ambayo sio. Tuseme sio wote tunaishi sehemu ambayo sio. Ya, ndio.
Okay. Maisha yenu yalikuwaje? Kwa mfano labda kwenye kupata mlo asubuhi, mchana, jioni, kupata mahitaji ya kila siku, pengine labda ikitokea kuna mgonjwa, na mimi na wadogo zako, si ndio? Okay, pengine labda ikitokea kuna mtu anaumwa, matibabu mnapataje? Mahitaji ya kila siku mnayapata vipi?
Yaani hapo kwa sababu mama anaga analima.
Analima.
Kwa kama vile vyakula ambavyo alilima, kama kupata mafanikio basi napita hiyo hiyo. Ya, ndio.
Kwa wasipopata mavuno au vitu vikiwa vijaenda sawa, mnalala, mnaweza mkalala njaa.
Inawezekana yote.
Okay.
Ndio.
Wadogo zako mko wangapi?
Sisi wanaume tuko wawili, wanawake watatu.
Okay, wote ni baba mmoja na mama mmoja.
Ndio.
Okay.
Nice. Mimi nataka kufahamu kipaji ambacho uko nacho. Nataka kujua ni nani ambaye alitambua kipaji chako na akaamua kukushika mkono na ukaanza kufanya zile clip ambazo tunaziona Instagram na mpaka watu wakakujua na wakaanza kukufuatilia na wakapenda kile ambacho unakifanya. Nani ambaye aliona kipaji chako na akaamua kukusaidia?
Tuseme wa kwanza ambao walianza kuona kipaji changu ni madada zangu. Ya, ndo wakanipashia moyo. Mdogo wetu endelea, unajua, endelea. Ndio.
Na mpaka sasa hivi unaonaje? Unajionaje ukiwa pale nyumbani, labda ukipita sehemu watu wanakujua, Dogo Founder huyo hapa, umepata hata na show hivi labda kufanya, labda umeitwa sehemu ukafanya show?
Watu wananichukulia kwa uzito. Maana tuseme nimeshakuwa mzito kidogo, japo sio sana. Watu wananichukulia kwa uzito kidogo. Ya.
Okay.
Nini ambacho unatamani kwenye kazi yako ya mziki? Kitu gani ambacho unakitamani? Ndoto zako ni zipi ambazo wewe unazitamani? Wasanii gani ambao labda unatamani kuwa kama wao au wapite ambao unawatazama sana?
Mimi nataka tuseme nataka niwe na brandi kama Mondi.
Hatari. Unamkubali sana Diamond?
Ya, nakubali sana blaza yangu.
Anaweza kawa anakusikiliza sasa hivi na anakutazama kupitia Wasafi FM, au sio bwana? Hem, zungumza naye maneno machache hapa. Diamond anakuona. Nini ambacho unatamani kumwambia Diamond? Nini ambacho unatamani labda akusaidie kidogo katika kazi yako ya muziki?
Ya, tuseme blaza Mondi, nataka nikuone kwanza. Ya, nataka nimuone blaza. Ya, nataka nimuone.
Unataka umuone kwanza.
Ukishamuona utamwambia nini?
Nikimuona, inawezekana japo akinisikilia huruma, sasa tukafanya kazi, au anaweza kanipashia tu msanii wake yoyote ule, naweza nikafanya kazi. Ya, ndio. Nataka sana, yaani natamani sana nimuone. Ndio.
Okay.
Chibu Dangote. Mimi nafikiri Diamond atakuwa amemsikia.
Yeah. Kwa ukubwa sana.
Kijana wa umri miaka 14 anaomba amuone, au sio bwana?
14.
Ikiwezekana afanye naye hata ngoma, au ikishindikanika, wasanii si wapo wengi, ampe hata msanii yoyote.
Ampe hata msanii.
Msanii gani mwingine ambao unampenda labda ambao unatamani kufanya naye ngoma kutoka WCB, labda ukaulizwa sasa, labda sio mimi sasa Diamond, wewe unamtaka nani labda ufanye naye hapa?
Yoyote ule tu toka WCB, nitafanya naye kazi.
Awe Mbosso, awe Lavalava, awe Zuchu.
Ya, yoyote ule.
Au sio?
Okay.
Ndio.
Sawa. Mi nataka nijue. Unajua sio kila mzazi anaamini katika kipaji cha muziki, especially kwa mtoto wake. Wapo ambao wanaamini kwamba ni uhuni, mtoto akishaingia huko ni uhuni, especially kwa mtoto kama wewe ambaye una umri mdogo sana, miaka 14. Mama anaichukuliaje? Anachukuliaje kipaji chako?
Tuseme mama anachukulia kipaji changu kwa uzito, maana alikuja kuangalia maisha ambayo tunaishi pale. Akaniambia mtoto wangu endelea tu, big up, maana kesho unaweza kuja ukawa nguzo wa maisha yangu, unaweza kunisaidia kwa ndio hivyo. Ndio.
Okay.
Mimi nafikiri kuna watu wengi naangalia kwenye mitandao ya kijamii hapa, au sio, wanasema dogo asaidiwe makazi au vipi bwana eh? Na sisi tunaamini katika watu au vipi bwana eh? Tunaamini watu wengi wanamwangalia na wanapenda kile ambacho wanakifanya na wanatamani kumsaidia chochote kile. Sisi tunataka tupige donei hapa, tunabidi tupate hela ndefu sana hapa kwa ajili ya kwenda kubadilisha vitu vichache pale nyumbani, au sio bwana eh?
Yeah man, yeah man. Yeah.
Ehe, kuna namba yoyote ambayo mnaitumia, labda mtu ambaye anahitaji kumsupport, labda anahitaji kumtumia kitu chochote, unaweza ukahitaja hiyo namba hapa ili watu ambao wanatusikiliza sasa hivi kupitia Wasafi FM waweze kumsaidia chochote kitu.
No. Yeah, naweza nikahitaji.
Ehe, mtutajie
07 075
Sogea kwenye mic.
075
075
85
85
85 0
0 99 15.
0 99 15.
99 15. Irudie tena taratibu taratibu.
Hebu irudie.
075 85 0 99 15.
075 85 0 99 15.
Jina Moshi Kasuli Kabumbe.
Moshi Kasuli Kabumbe, au sio bwana?
Kasuli Kabumbe. Yeah, ndio.
Unaweza ukatuma chochote kitu kama ambavyo umemsikia Founder Tz hapa. Mazingira ambayo amemwacha bi mkubwa sio mazuri sana, na imefikia sometimes wanalala na njaa kama ambavyo
Sometime wanaona njaa, unajua. Mvua ikinyesha pia maji yanaingia ndani.
Ndio.
Kwa mvua ikinyesha maji yanaingia ndani, mnakuwa mlali pia, si ndio?
changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Sasa sisi kama Watanzania bwana, hili jambo letu inabidi tulifanikishe. Namba sipo hewani hiyo eh?
Ya, ipo hewani.
Sasa sisi hapa mpaka mida fulani hivi ya saa 8 na dakika kadhaa tunataka tuone kwamba mpaka tunamaliza kipindi watu labda wameshamchangia shingapi kuweza kwenda kubadilisha baadhi ya vitu, na sisi tutahakikisha kwamba kama Fresh Weekend tutasogea pale Kigoma na kuhakikisha kwamba bi mkubwa anaishi kwenye mazingira mazuri, nyumba nzuri kidogo, au vipi bwana?
Okay. Ya vitu. Yeah, sawa. Mazingira mazuri. Yeah man, yeah man, true that.
Yaani iwe na mtu anaweza akaishi akala vizuri, au vipi bwana? Na show tutalipiga pale live kabisa kutoka Kigoma pale.
Ah, kabisa. Muhimu kabisa, muhimu kabisa, muhimu kabisa.
Kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi, bwana Mchaga, mtu akumbushe tena hiyo namba.
Sawa, turudie tena namba mzee wangu.
075
075 89 07.
89, sorry, 075 85 075.
Tunarudia tena, tunarudia tena. Tuhitaji taratibu, relax, taratibu.
Okay. Yeah.
07 075 85 0 99 15.
075 85 0 99 15.
Jina nani unasema?
Jina Moshi Kasuli Kabumbe.
Moshi Kasuli Kabumbe. Chochote ambacho uko nacho unaweza ukatuma, au sio bwana, kama ambavyo Mo Tanzania amesema na tumemsikia ndugu.